Na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani na ndugu zangu katika Adam, kabla sijampisha hapa mchungaji aliyesilimu, Mchungaji Kes Rauben Lupindu, zamani alikuwa akitambulika kama Mchungaji Steven Rauben Lupindu, mmoja wa wachungaji walokuwa wakiongoza katika dini ya Kikristo na ni miongoni mwa wachungaji wa makanisa ya kiroho, yanaitwa makanisa ya kiroho. Na mambo mawili nataka nizungumze nanyi. Jambo la kwanza, nataka niwakumbushe Waislamu jukumu letu. Jukumu la kila Muislamu ni kuupigania Uislamu, kuutangaza Uislamu, kuuhami Uislamu, kwa sababu sisi ndiyo marketing team ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, nabii ambaye amekuja kukamilisha timu ya marketing manager wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni mitume na manabii 124,000 walioletwa duniani, na katika hao 25 wametajwa ndani ya Qur'ani, akiwemo Mtume Muhammad. Jukumu hili ni letu kwa sababu Uislamu kama ilivyo bidhaa zingine unapigwa vita na wale wanaotamani kuchukua wale wafuasi wa Uislamu na kuwazuia watu wasije katika Uislamu. Kwa mantiki hii, wako watu wanaozungumza Uislamu vibaya, na makundi yanayozungumza Uislamu vibaya yamegawika katika makundi mengi. Kuna wanaozungumza vibaya Uislamu kwa kupotosha na kuelekeza kinyume moja kwa moja, direct, na kuna wanaozungumza vibaya Uislamu kwa kuupotosha lakini indirect. Unapomsikia anaukataa Uislamu, unaweza ukasema lengo lake la msingi ni kuusifu Uislamu, ni kutaka kujua hoja juu ya Uislamu, lakini ana malengo ya kuupinga na kuukataa Uislamu, ana malengo ya kudhalilisha Uislamu. Miaka ya 80 kuna shekhe mmoja pale Misri alifuatwa na Wakristo wa Kiorthodox, Eastern Orthodox, Makoptiki wale. Misri pale kuna Wakristo Makoptik, yani wa Misri weusi, wa Afrika wenye asili ya Ufaransa ndo wanaitwa Makoptik. Shekhe mmoja alifuatwa na mmoja wa hawa Wakristo, akamuuliza, shekhe, nyinyi mnasema Uislamu ni dini nzuri na Muhammad ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, hivi inawezekanaje siku ambayo Mwenyezi Mungu anamuona Saidina Hussein mjukuu wa Mtume Muhammad, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, anauawa na watu katika mji wa Karbala, Hali ya kuwa Mungu anamuona, asimsaidie? Na huyu ni kipenzi, ni mtoto wa kipenzi chake na ni kipenzi cha kipenzi chake. Vipi Mungu hakumsaidia Saidina Hussein, mtoto wa Ali, mtoto wa Fatima, hali ya kuwa Mungu ni kipenzi cha Muhammad? Swali ukiliona unaliona kama dogo, lakini swali linakusudia kuubomoa Uislamu. Alichofanya yule shekhe akasema he was cry wakati hilo tukio linatokea la Huseni kuuawa, Mungu alikuwa analia. Yule bwana akashtuka, Mungu analia? Analilia nini? Akamwambia wakati anahuzunika, wakati Saidina Hussein mjukuu wa Mtume anakwenda kuuawa Karbala, Mungu alikuwa na huzuni na alikuwa anadondosha chozi kwa kifo cha mwanawe msalabani. Kama kashindwa kumzuia mwanawe msalabani, wahuni wasimsurubu, vipi anaweza kumsaidia mjukuu wa rafiki yake? Ni maswali na majibu yaliyokwenda shule. Huyu kauliza kihuni na huyu kajibu kihuni, lakini wote wanalenga kufundishana juu ya kile anachokiamini. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu ambacho nataka niwaambie, maadui na wapinzani wa Uislamu wanauzungumza Uislamu kinyume nyume, tofauti na ulivyo Uislamu. Juzi nilimzungumza mtu mmoja anajiita Nabii IPM, na leo nataka nikumbushe kumzungumza huyu mtu. Wenzetu wasiokuwa Waislamu wanabuni mbinu nyingi sana kuhakikisha kwamba Muislamu habaki kwenye imani yake, Muislamu anauacha Uislamu. Na mfano hai, nataka niwape historia fupi kuanzia miaka ya 80 kuja leo. Mwaka 1986 bandari ya Dar es Salaam ilipaki meli inaitwa Santa Maria. Meli hii ilikuwa inatoka Uingereza na ilikuwa inafadhiliwa na Marekani. Ni moja kati ya meli zilizotoka Uingereza na Marekani. Na wafadhili wakubwa wa meli hii na vilivyobebwa katika meli hii, shirika moja la kimataifa la Marekani lilikuwa likijulikana kama The Gideon International. Nisikilize vizuri wewe ambaye unakwenda unaburuzwa buruzwa tu, kuna vitu huvijui. The Gideon International ambao ndio walifadhili meli hii, ililetwa, ilitembea dunia nzima, maeneo mengi, lakini kubwa ni maeneo yenye Waislamu wengi. Na ndani ya meli hii walikuwa na Biblia za Union Version, tafsiri ya 1952, takriban Biblia milioni 2. Sijui ninaeleweka vizuri. Ilipofika pale walikuwa na wito, walikuwa na maoni, walikuwa na slogan, People's back to Jesus. People's back to Jesus. Watu mrejeeni Bwana Yesu. Biblia hizi ziligawiwa katika nyumba mpaka nyumba, bila ya kujali ni ya Muislamu, bila ya kujali ni ya Mkristo, haijalishi nyumba hiyo ya mtu asiye na dini. Biblia ziligawiwa nyumba kwa nyumba, na zingine zilipelekwa mabaa na zingine zilipelekwa guest. Wakati huo ilikuwa kila hoteli na guest, ukiingia chumbani unakutana na Biblia. Zilipogawiwa, huduma ya Injili ikaanza.
Wenzetu wakawa wanatembea nyumba kwa nyumba ya Waislamu wakiwataka Waislamu wamuache Muhammad wamrejee Yesu wapate kuokoka. Sisi kitabu cha Qur'ani Mwenyezi Mungu ameshatueleza, walan tardha anka alyahudi wala nasara hatta tattabia millatahum, hawatokuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka Waislamu mfuate mila zao. Tulijua hilo. Walipofika kututaka tuingie katika imani hiyo, tulichofanya Waislamu kwa uungwana na heshima kubwa, tulizipokea Biblia tukaanza kuzisoma. Baada ya tukio hili mwaka 1988 Dar es Salaam, katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambavyo sasa kuna eneo ni nyumba ya tatu kutoka msikiti wa Manyema, kama unakwenda barabara ile kuu ya barabara ya Lumumba, hapo kulikuwa na uwanja mahala ambako tulimswalia swala ya janaiza marehemu Kigoma Ali Malima. Kwa wale wanaokumbuka mawaziri wa Mwalimu Nyerere na mawaziri wa Bwana Benjamin William Mkapa kabla Benjamin William Mkapa. Basi jambo lililofanyika baada ya tukio hilo, tukaanzisha mihadhara. Waislamu tukafanya muhadhara wa kwanza katika jiji la Dar es Salaam. Muhadhara huu ulihudhuriwa na magwiji wa usomaji wa vitabu vya kale, na ndio kwa mara ya kwanza Waislamu tukazinduliwa kufahamu kwamba katika kitabu cha Biblia yako maneno yanaenda sambamba na Qur'ani. Mitume na manabii waliomo ndani ya Biblia wametajwa ndani ya Qur'ani na wamefundishwa vizuri baadhi ya mitume na manabii wa kweli. Marehemu Ngariba, marehemu Kawemba, marehemu Sheikh Abubakar Mwilima, hawa ni miongoni mwa wahadhiri waliosimama kufanya muhadhara mkubwa mwaka 1988. Mwenyekiti katika muhadhara huu alikuwa Sheikh Abubakar Mwilima, ambaye huyu ndio baba yake mzazi na huyu dada anaitwa Fatuma Mwassa, ambaye sasa nadhani ni mkuu wa mkoa wa Kagera. Baba yake mzazi mimi ni mwalimu wangu na amenifundisha historia, amenifundisha dini ya Bahai na amenifundisha dini ya Majusi. Dini hizo mbili nimesoma kwake historia yake huyo, na alipewa na marehemu Sheikh Othman Ngoi, mwalimu wangu wa kwanza aliyenifunza historia, akanambia hapa ulipofika nenda kwa fulani kaongeze. Nikapokelewa na mzee Mwilima mwaka 1989 na kwenda kwa Mwilima kusoma. Sasa nataka niwaambie, baada ya mkutano ule vijana wengi tukaamka, tukatamani kusoma, tukatamani kuingia katika dini. Na wakati ule wazee wa Kiislamu ndio walikuwa wanaonekana msikitini tu. Hakuna Muislamu kijana alikuwa anaswali. Vijana Waislamu walikuwa hawapendi ibada, hawapendi Uislamu wao. Vijana tukaamsha amsha harakati za Uislamu mpaka vijana wakaanza kuupenda Uislamu wao. Kwa hiyo ndugu zetu walipoleta vitabu na kusoma na kutufundisha Biblia, sisi tuwe Waislamu, tukaisoma Biblia, Mungu akatujalia sisi tukawa tunasilimisha zaidi kuliko ambavyo wenye Biblia yao. Hili lilienda, jamii ikaona, wenzetu wakaona hapa kuwapata Waislamu lazima tubadili mbinu. Si tukafanya mihadhara sana. Mwaka 1998 mimi nimekumbana na visanga vikubwa. Majina matano ya kwanza kutolewa yakamatwe na ikibidi kuuawa, jina langu lilikuwepo. Nikatoroka nchi nikaenda kukaa nje ya nchi mwaka mmoja na miezi 8. Mimi nishavaa baibui na hijabu na ni mtoto wa kiume na escape. Usiniulize lini na ilikuwa wapi na kwa nini, usiniulize.
Baada ya haya tukaenda wenzetu wakaanzisha sistimu ya uponyaji. Waislamu nao wakajikuta wanaingia katika maombi ya uponyaji, maombi ya kiupako. Wakawa wanafanya maombi ya uponyaji na kutangaza upako. Sisi Waislamu tukaona makundi makubwa ya Waislamu wanaenda kupotea kwa dhiki ya maradhi. Kwa sababu maradhi yakikushika unaweza kumwasi Mungu. Kama huna imani ya kutosha, maradhi yakikushika unaweza kumwasi Mungu. Na sisi tukaanzisha vituo vya ruqya. Kama kule ulikuwa unakwenda kwenye uponyaji Muislamu, vituo vya ruqya vipo. Ikaenda wenzetu wakachukua bidhaa, wakaleta upako wa mafuta, wakafundisha makundi na maelfu ya kina mama wakaritadishwa. Kagera kule yuko Mwarabu mmoja karitadishwa kwa mafuta ya upako, miaka kama 5-6 iliyopita karitadishwa, yeye na familia yake na mke wake na watu. Lazima tufundishe upako ni nini. Dini iliposonga mbele, Allah akatia taufiki, wakasilimu akina Kesi. Mchungaji Kesi miongoni mwa watu waliosilimu, Imani Petro miongoni mwa watu waliosilimu, Askofu Ngogo miongoni mwa watu waliosilimu, Pereviale Maganga ni watu waliosilimu. Yule mpiga kinanda wa kanisa Katoliki aliyempigia kinanda Askofu Amini Papa John Paulo wa pili alipokuja Tanzania mwaka 1991 akasilimu. Tukazunguka nao, tukautangaza upako ni mafuta ya namna gani, yanatokana na miti iliyotajwa na Qur'ani, msidanganywe, msifanywe hivi. Mungu akajalia watu wengi wakaijua haki, na jana mmemuona mchungaji akiyaonyesha.